Tunaendelea na vipindi hivi vya maonyesho ya viwanda. Nimerudi katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kiukweli ukiangalia hapa nje ya banda TCRA imegeuka darasa hapa. Hapa mtu anaweza kafikiri mmefungua shule yenyewe. Watoto, hebu geukeni kidogo tu mnisalimie, habari zenu. Nyinyi mnaitwa nani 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 na nani, majina yenu haraka haraka?
Saidi Mfaume Adamu.
Unaniambia tu unaitwa nani, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la tatu shule ya msingi Twende Pamoja.
Nasoma darasa la pili shule ya Twende Pamoja wili.
Jina.
Naitwa Kasiani Kumbulu, nasoma darasa la tatu Lulanzi B.
Naitwa Elizabeth Paulo Andrea, nasoma Twende Pamoja darasa la nne.
Naitwa Elisha Bariki, nasoma darasa la sita Lulanzi.
Naitwa Alfa Asmani, nasoma darasa la tano Tumbi.
Naitwa Omari Mkumba, nasoma darasa la sita Tumbi.
Hapa banda hili la TCRA nyinyi mmeona nini? Nani kuna kitu ameona na mlikuwa mnapewa maelezo gani?
Baadhi ya mawasiliano na masafa tumeelezewa na masafa ya mbali kama mawasiliano ya TV, ya television.
Hivi ni vichwa hivi. Jamani, asanteni. Ngoja niingie kidogo kuongea na maofisa hapa. Naona mmekuwa mkiendeshewa darasa. Naomba mnikumbushe majina yenu.
Mimi naitwa Mhandisi Lawi Odiero, ni mkuu wa kanda ya mashariki ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ushiriki wenu umekuwa na maana gani mpaka leo? Manake naona mnakuwa kama mnaendesha darasa hapa.
Ushiriki wetu naamini umekuwa manufaa makubwa kwa wananchi wote waliotembelea banda letu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ushiriki wetu ulikuwa na lengo la kutoa elimu yenyewe juu ya matumizi sahihi ya mawasiliano na mitandao mbalimbali ya mawasiliano. Wananchi wamenufaika kwa kuelezwa kwanza kazi za mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania, lakini vile vile tahadhari gani wazichukue wanapokuwa wanatumia mitandao ya internet, wanapotumia huduma za simu, wanapotumia simu kupata huduma za kifedha, lakini vile vile wamenufaika kwa kupata elimu juu ya sheria na kanuni mbalimbali zinazoongoza sekta hii na huduma tunazosimamia kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na niongezee tu kwamba wapo wachache ambao walikuwa hawaijui mamlaka hii, lakini kwa kufika hapa wameifahamu inafanya kazi zipi. Kwa hiyo na tunaendelea kutoa elimu, naamini kuanzia leo, siku iliyobakia siku ya leo na hadi kesho, tutazidi kuwaelimisha wale ambao hawajapata kutembelea banda letu. Kwa hiyo naamini wananchi wamenufaika na wanaendelea kunufaika na uwepo wetu kwenye maonyesho haya ya viwanda mkoa wa Pwani.
Kwa upande wako, Semu Mwakianjala.
Ndio. Mimi naitwa Semu Mwakianjala, ni afisa wa mawasiliano mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mimi nashukuru kuwepo kwetu hapa kwenye maonyesho ya Kibaha kumeleta fursa nzuri kwa wananchi kwamba wameelewa shughuli za Mamlaka ya Mawasiliano ni nini na pengine umuhimu wake kwa taifa letu ni nini. Mpaka hapa wananchi wameshaelewa kwamba katika bara la Afrika, Tanzania inaongoza, ni mojawapo ya nchi chache zinazoongoza kutoa uchumi jumuishi kwa wananchi, kwa maana kwamba mfumo wa miamala ya simu za mkononi umeenda mpaka vijijini kabisa na unafaidisha wananchi. Kwa mfano, kuanzia Julai mpaka Septemba mwaka huu, trilioni 36 na bilioni 56 zimezunguka kwenye miamala ya simu ya watu hasa hasa vijijini, wakilipia malipo mbalimbali, maji, umeme na kununua bidhaa aina mbalimbali. Hii mifumo hii wananchi hawatembei muda mrefu, wala hii mifumo nchi nyingi za Ulaya, Marekani utakuta haipo, Uingereza haipo, lakini hapa Tanzania ipo. Ndio maana hata Umoja wa Mataifa ITU kule Geneva wakaamua ili wananchi waelewe vizuri faida ya kuweka kwenye mfumo jumuishi wa uchumi. Workshop imefanyika miezi michache hapa Tanzania, ilijumuisha nchi zote za bara la Afrika Na nchi za Asia, Warabuni zote zilikuja hapa, tumefanyia hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kule ITU wanatambua kwamba Tanzania sera zake zimewawezesha wananchi kiuchumi kuwa kutumia vizuri na kupata maendeleo fasaha. Kwa hiyo sisi kama TCRA tunawasihi wananchi waendelee kutumia vizuri hii mifumo ya mitandao. Huu uhuru ambao nchi yetu imetupatia, nchi zingine hauko. Wafanye biashara, wenzao wanafungua maduka ya Tigo Pesa, M-Pesa, Ezemane, Halotel Money, wanafanya biashara. Wengine wanauza bidhaa humo. Sasa usipost picha za uchi kuweka kwenye mitandao, usitukane, usitoe maneno ya kizushi ya kuleta taharuki kwa wananchi, utakuwa unavunja sheria. Ukishachukuliwa sheria, hatua za kisheria, utaanza kulaumu serikali. Serikali imetupa uhuru. Tuna vyombo vya habari zaidi ya 150 barani Afrika, hakuna nchi inayofikia hapo. Huu ni uhuru mpana ambapo wananchi wana wigo mpana, wapi wasikilize habari, wapi wasikilize michezo, wapi wapate entertainment. Kwa hiyo tutumie vizuri hii fursa ambayo Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania kwa kupitia kwa rais wetu mpendwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli ametupatia ili tujiletee maendeleo yetu kwa familia zetu, kwa taifa letu na kwa bara letu Afrika. Sisi tunatambulika. Kwa hiyo tutumie hii fursa, wananchi wa Tanzania, tujenge amani ya nchi, tujenge maendeleo ya nchi, tujenge ushirikiano na umoja wetu. Hatujuani kwa mikoa sisi, hatujuani kwa ukabila, hatujuani kwa dini, bali tunajulikana kwa utaifa wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana jamani, na kwa kauli hiyo nzuri sana kutoka kwa Semu Mwakianjala katika banda hili la TCRA. Jamani, lazima tukubali kuna vitu Tanzania tunavyo ni tunu na thamani, hatuzijui thamani yake mpaka tutakapovikosa. Amani, upendo, mshikamano, utulivu vilivyoko Tanzania, kuna watu wanatamani wawe Tanzania. Sasa wamesisitiza hapa TCRA kwamba jamani, huu uhuru tulionao wa mitandao ya kijamii, uhuru wa vyombo vya habari, tuna vyombo vya habari vingi mno, uhuru wa kujieleza, tutumie vizuri kwa manufaa ya kujenga taifa letu. Hata kama kweli ni mwili wako una uhuru tu, lakini huwezi kuwa na uhuru wa mwili wako ukamuudhi mwingine. Yaani usijionyeshe utupu wako au vitendo vya ajabu kwenye mitandao ili kujifurahisha. Kuna wengine watakaoangalia vile vitendo vitawaudhi. Kwa hiyo yale ambao tunayafanya tusiwaudhi wenzetu, tuwe more responsible. Na mimi jamani, kama memba ule mtandao maarufu sana wa Jamii Forum, naendelea kusisitiza kabisa jamani, sisi wana Jamii Forum tuonyeshe njia kwa kuwa responsible watumiaji wa mitandao, tuposti vitu vizuri vya maendeleo, tusibaki tunalaumu tunakulalamika. Kwenye mazuri pia tupongeze. Nakubali kabisa kwamba kwenye mapungufu au mabaya tukosoe, lakini unakosoa constructive criticism, yani unakosoa sio kwa ajili ya kubeza au kutukana, kukosoa kwa ajili ya kuonyesha njia ili kuleta maendeleo makubwa kwa Tanzania. Kiukweli lazima tukubali kabisa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri sana. Sheria hizi jamani zipo, zingine zilikuwepo kabla hata Magufuli hajaingia, zikitumiwa watu wanalalamikia Magufuli. Tusilalamike mno jamani. Hii ni Tanzania yetu na sisi ni Watanzania, tuendelee kuliendeleza taifa letu kwa matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Tunaendelea kupata mrejesho kwenye banda hili la TCRA na hapa na lile gari la mtambo. Nikumbushe jina
Jina mimi naitwa Engineer Robson Shabani, ni mhandisi wa masafa katika kanda ofisi ya kanda ya Mashariki. Kwa hiyo tumefurahi kuwa hapa kwenye maonesho, tumejaribu kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa matumizi bora ya masafa na jinsi gani masafa na mawasiliano kwa ujumla yanaweza kuwa ni mojawapo ya sehemu katika kuchangia uchumi huu wa viwanda. Kwa hiyo wananchi wamefurahi na kuelewa nadharia nzima ya masafa, kwa nini tuyalinde masafa yetu na kwa nini Mamlaka ya Mawasiliano inajitahidi kuwekeza mitambo bora na ya kisasa kama hii katika nadharia nzima ya usimamizi wa masafa. Kwa hiyo tumepata maswali mengi, tumeelimisha jamii kwa sehemu kubwa, wengi wameelewa na watakuwa mabalozi wetu katika utumiaji bora wa masafa, na pia wameona manufaa ya mawasiliano na ICT kwa ujumla katika kuchangia uchumi huu wa viwanda. Asante sana.
kaka, hili gari limekuwa kivutio kikubwa hapa, watu wamekuwa wakishangaa shangaa tu. Unasemaje sasa mpaka tunakaribia kumaliza maonyesho? Nikumbushe jina.
Mimi naitwa Kenneth Chitemo.
Nafikiri lengo letu kubwa ni kuhakikisha kila mtu anajua manufaa yanayotokana na kazi inayofanywa na TCRA, na lengo kubwa hasa ni kila mtu kufikiwa na kuona kile ambacho kinatakiwa kufanyika na TCRA. Kwa maonyesho haya kwa siku hizi 7, naamini tumetoa elimu ya kutosha kwa watu wengi, na kwa mambo yote yaliyoonekana hapa inadhihirisha wazi kwamba kuna elimu kubwa imeshatolewa hapa leo kwa kipindi hiki. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, bado niko kwenye banda hili la TCRA. Kusema kweli, TCRA katika maonyesho haya limekuwa kama ndio banda kivutio kwa kutembelewa na watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu, mama unaitwa mama nani?
Naitwa Karunde Amadi.
Harundi, nimekuona muda Kalunde.
Karunde Amadi.
Hii Tabora hii eh?
Tabora, Ulanga.
Kalunde, asante sana. Kalunde, nimekuona muda mrefu banda la TCRA, ulikuwa umevutiwa na nini sana kwenye banda hili?
Banda la TCRA nimevutiwa na mengi, japokuwa mimi ni mdau wao au ndo wadau wangu, kwa sababu nashughulika na mambo ya mapambo, ndo niliwapendezeshea hapa. Kwa hiyo kila wakati napita naangalia wana jambo gani, ndio maana sipotei kwenye banda hili.
No, bwana, hapo Tabora hatujambo. Kalunde, kwa jinsi ulivyo kama wewe ndio mpambaji, sio mchezo. Jamani, hongera sana. Nyinyi wengine unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Johannes Suleiman, natokea hapa hapa Kibaha, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyumbu na pia ni scout. Nimekuja kuweka ulinzi hapa na pia ni kutazama vitu vinavyopatikana hapa Sabasaba.
Kwa jina naitwa Amani Bella, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kibaha Boys. Asante.
Kwa jina naitwa Laila Salum, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kibaha wasichana hapa Kibaha.
Kwa jina naitwa Thomas Nestori, ni mwanafunzi wa Kibaha Sekondari Boys.
Kwa jina naitwa Scholastica Zakaria, ni mwanafunzi wa Nyumbu Sekondari.
Kwa jina naitwa Ummul Kulthum Yusuf, ni mwanafunzi wa Nyumbu Sekondari.
Kwa jina naitwa Baraka Moses, ni mwanafunzi wa Nyumbu Sekondari.
Kwa jina naitwa Lea Silvester, ni mwanafunzi wa Nyumbu Sekondari School.
Kwa jina naitwa Ramazani Ramadhani, mwanafunzi wa chuo cha sayansi na tiba Kigamboni City College.
Sasa jamani, hebu tuambieni tu kipi kikubwa ambacho mmekiona hapa. Ila pia hawa jamaa wa Kibaha, hii ndio shule ya vipaji. Vichwa vinaonekana tu hata kwa kutazama hivi unaona vichwa vichwa hivi. Hebu niambieni kitu gani kikubwa mmekiona katika banda la TCRA?
Kitu kubwa nilichokiona hapa ni kwamba uwezo wao wa kutawanya matawi yao nchi nzima. Kwamba nilichoshangaa kwamba wana uwezo wa kuvicontrol vitu vyote hivi. Hiyo ni function kubwa sana ambayo inahitaji nguvu, power na confidence na kila kitu kinachohitajika. Ni vizuri kiukweli wanavyofanya hivi kutuelimisha kuhusu haya maswala. Maana kiukweli hata mimi nilikuwa sijui kama kutakuwa na vitu kama hivi, sheria zao sijui nini, jinsi ya kutumia hii mitandao na vitu vingine. Shukrani sana kwa waliokiandaa hichi kitu. Nimekipenda sana.
Mimi kama mimi nimeipenda TCRA kwa sababu kwenye sasa, zamani kulikuwa hamna sheria kwenye mitandao. Sasa hivi zipo na watu wanazuiwa kufanya mambo maovu kama wizi kwenye mitandao wamekataza na vitu tofauti tofauti.
Mimi kwa kifupi kilichonivutia kwenye hili banda la TCRA ni jinsi kwanza sasa hivi TCRA inafahamika kwa sababu ya utandawazi na mitandao jinsi ilivyo, kwa sababu mitandao sasa hivi kila mtu anaitumia, na pia tunaona jinsi gani wanavyoweza kuziweka zile sheria watu wakazielewa. Ina maana hata leo mtu anapoingia kwenye mitandao ya kijamii tayari anajua kwamba anaingia kule vitu gani anatakiwa afanye, vitu gani ambavyo hatakiwi afanye. Na hii ni kutokana na TCRA kwamba wamejaribu kutoa elimu ya kutosha kuwafikia watu wote, wananchi kwa ujumla. Ni hilo tu.
Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya viwanda hapa Kibaha. Nimefika kwenye banda kiukweli, yani nimeona furniture nzuri sana zimefanyiwa finishing, unaweza ukafikiri hii ni ready made, ile milango inayotengenezwa Ulaya. Mnaweza mkashuhudia wenyewe hizi furniture jinsi zilivyo na very good finishing. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Atanasio Kedmon Muhimili. Mimi nipo hapa kama marketing director wa Iramba Furniture, ambao kwa ujumla Iramba Furniture ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa furniture za aina mbalimbali za majumbani, ofisini na sehemu yoyote ambayo ni uhitaji wa furniture. Sisi furniture zetu tunazalisha kwa malighafi halisi kabisa za Kitanzania kwa kutumia mbao ngumu za aina mbalimbali ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania. Na furniture zetu tunazitofautisha na furniture zingine kwa kufanya finishing nzuri kabisa kwa kutumia rangi, polish na stain za aina mbalimbali.
Pia kwa kuongeza zaidi na kutambua hali halisi ya uchumi ya Tanzania ya sasa, Iramba Furniture tunatoa ofa kwa wateja wetu ambao ni kama utaratibu wetu pia kwa wateja wetu kufanya malipo kwa installment, yani malipo kwa awamu kwa miezi mitatu kwa bidhaa yetu atakayopenda. Hatuhitaji kulipia cash kabisa, ila mteja atalipia polepole mpaka miezi mitatu itakapofika atachukua bidhaa yake.
Nyinyi mko wapi?
Iramba Furniture tunapatikana soko la Loliondo ilipo stendi mpya baada ya ile stendi ya maili moja kuvunjwa. Tunapatikana pale upande wa sokoni, ambao kwa wakazi wa Kibaha hata wale wasiopafahamu ila wataelewa kwa kuwa ni soko kubwa sana ambao linajihusisha na bidhaa mbalimbali. Hapo ndo tuna showroom yetu moja, ila showroom yetu kubwa kabisa na workshop yetu ilipo tunapatikana tupo maili moja shuleni, ambao kwa wale wakazi wanaotembelea sana Morogoro Road, njia wanaosafiri Morogoro Road, utashuka kwenye kituo cha Sheli, basi ukikutana na dereva pikipiki yote, kwa sababu maeneo yale ni maarufu sana, tunajulikana, ukiuliza Iramba Furniture basi watakuleta moja kwa moja mpaka ofisini kwetu.
Sasa hebu mpenzi mtazamaji, shuhudie mwenyewe hiyo meza iko kama ya mabo imechanganywa na mbao. Alafu hebu angalia ya makabati. Ukitazama kwa macho unaweza kaamini kama hii ni kazi ya Tanzania. Yaani hii ni kazi ya mkono wa Mtanzania. Tutaona kabisa kama hii ni kama ready made. Mnawezaje kutengeneza vitu vizuri namna hii?
Sisi tunaweza kutengeneza hivi vitu vizuri, kwanza tunalindwa na ngao yetu ambayo inasema ubunifu na ubora ndio ngao yetu. Hivyo tunaona tudhihirishe ubunifu na ubora wetu kupitia bidhaa zetu ambazo zinazalishwa kwa mbao halisi kabisa. Tunaamini kwamba furniture zinazalishwa za aina nyingi na zinapatikana za aina mbalimbali, ila kwa kujitofautisha na wenzetu ambao wanazalisha furniture nyingine, sisi furniture zetu tunazizalisha kwa finishing nzuri kabisa na kwa ubora mzuri na ubunifu mkubwa kama unavyoona kwenye hizi furniture hapa.
Basi wapenzi watazamaji, niwapeleke kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alivyopita hapa Iramba Furniture, aliuliza nini, aliona nini na aliambiwa nini.
Kama ile meza peke yake tunauza shilingi 350,000. Kile kiti tunauza kwa shilingi 400,000. Lakini kuna bedi ya kuingia hapa kwa ajili ya ofisi pia. Meza ni kampuni ya Mkuza Partnership. Hapana, hii ni kabati kwa ajili ya vyombo, kabati special kwa ajili ya ofisini ambayo tumefanya hii tunaweza kutokana na eneo
Tunaendelea kuiangazia ziara hii ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwenye maonyesho ya viwanda, na miongoni mwa mabanda aliyotembelea ni banda hili la Mkuza Chicks. Hebu tushuhudie kidogo hivyo vifaranga, na hivi ndio vifaranga vya Mkuza Chicks, na kiukweli kwa kutazama unaviona kabisa vina afya njema. Angalieni tu. Aisee, vifaranga vizuri kabisa na vina afya njema. Bwana unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Owadi Wilbard Ringo, ni meneja masoko kampuni ya Mkuza Chicks.
Hebu tueleze kidogo kuhusu vifaranga, vinaonekana vina afya vizuri, vimechangamka. Nini ambacho mnakifanya?
Kwanza awali ya yote, Mkuza Chicks tunazalisha vifaranga, mayai pamoja na nyama. Tunazalisha vifaranga wa mayai, tunazalisha vifaranga wa machotara na pia tuna majogoo pamoja na broiler. Hao ndo vifaranga ambao tunawazalisha, na vifaranga wetu ni bora hasa kwa upande wa layers, ukilinganisha kwa upande wa utagaji. Na pia tuna vifaranga wa machotara. Hii ni brand mpya ambayo tumeianzisha sasa ya machotara, ni mbegu tumetoa Ufaransa, ni nzuri, wanaitwa Abad J457. Ni wazuri kwa upande wa utagaji, lakini pia unao uwezo kuwafuga kama kuku wa nyama. Unaweza ukawala baada ya miezi miwili. Then hapa tuna vijogoo. Hawa ni majogoo matupu ambao huwa sometimes tunafanya kama byproduct. Tunawauza 200 kwa kimoja. Na awali, mbali ya yote nimekueleza kuwa tunazalisha mayai. Haya ni mayai kwa ajili ya kula na tuna nyama. Tukienda pale mbele, ndugu mtazamaji, utaweza kuona nyama tunazoziuza. Tunauza ambazo ziko processed tayari.
Hapa pia naona kuna freezer.
Bwana, lina nini ili freezer?
Ndio. Hili freezer lina nyama kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tunazalisha pia nyama ambayo ni nyama ya kuku wa broiler. Kama unavyoona wako tayari packed, tuna pack kwa kilo nusu pamoja na gramu 900. Sometimes tunauza kuku kwa gramu 900. Na huyu ndio mtu ambaye anahusika na upande wa nyama, anauza nyama. Unaweza ukamuuliza kwa upande wa bei, nyama kilo moja ni bei gani? Tunauza firigisi, tunauza vidari, tunauza mapaja na vitu vingine. Kwa hiyo karibu, anaitwa Ibrahim na yeye mwenyewe anaweza kujielezea.
Ibrahim, tueleze kidogo bei gani hizi nyama?
Gramu 900 tunauza 6,500, firigisi nusu kilo tunauza 6,000, kuku wa kilo moja tunauza 7,000. Na pia tuna miguu 4,000 kilo moja.
No, bwana
Kuna vichwa 3,500.
basi naomba usitutie hamu jamani, kwa vile maonyesho yanakwisha kesho, na washauri wale wakazi wa Kibaha hata Dar es Salaam mnaopenda kula nyama ya kuku wazuri watamu, nendeni pale katika maonyesho ya Kibaha, ulizeni banda la Mkuza, mnunue kuku wenu. Mimi mwenyewe hapa naondoka na vipaja vya kuku. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukashuhudia makuku yalivyo makubwa, manene, yenye afya. Bwana, nini ambacho mmefanya kwenye hawa kuku?
Hawa ni wale kuku wa mayai ambao kule umeweza kuwaona vifaranga vyake. Hawa ndo wanaotaga haya mayai ambao wanakula kwa wale wakanga chipsi na watu mbalimbali. Na kama unavyoona ndugu mtazamaji, unaweza ukaona mayai yenyewe ni haya hapa tayari ambayo wamesha yataga hawa kuku. Hiki kibanda chao ni cages ambazo kwa sasa kwa wafugaji wa kisasa wanazitumia kwa habari nzima ya ufugaji. Na wale kule unaowaona upande wa pili ni majogoo pamoja na mitetea ya tunaita parent stock ama kwa Kiswahili kuku wazazi. Hawa ndo wanaotaga mayai kwa ajili ya kuzalisha broiler. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumewaletea wananchi wetu wa Kibaha hapa mkoa wa Pwani kuweza kuona product tunazozizalisha, lakini kuwafundisha njia ama mbinu za kisasa za ufugaji. Kwa hiyo tunaita wito kwa wafugaji waendelee kufuga na waendelee kununua vifaranga Mkuza. Of course tunauza vifaranga vizuri na wenye product nzuri. Nadhani unaweza ukawaona hapa. Haya ni mayai yaliyotagwa leo na ni mazuri kwa kula na ni salama kwa afya ya walaji.
Basi watazamaji, kwa vile Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametembelea banda hili la Mkuza, basi niwapeleke kidogo mkashuhudie ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akitembelea banda hili la Mkuza. Tunaendelea kuiangazia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye maonyesho ya viwanda hapa Kibaha. Miongoni mwa mabanda ambayo alitembelea ni banda hili linaitwa TC Industries ambalo ni watengenezaji wa vifungashio. Kuna ofisa wa TC Industries atajitambulisha na kutuambia wa TC Industries nini na wanafanya nini haswa.
Karibuni kwenye banda letu la TC Industries. Hiki ni kiwanda cha kutengeneza mifuko ya aina ya viroba au sandarusi kwa Kiswahili sahihi. Kiwanda hiki kiko Mlandizi, pale bondeni ukipita polisi mkono wa kushoto. Tuko pale na tunatengeneza viroba vya aina mbalimbali kwa ajili ya vifungashio, kwa ajili ya nafaka, kwa ajili ya mazao, kwa ajili ya mbolea, na vile vile tuna kifungashio maalum kwa ajili ya kutunzia mbolea, kwa kutumia, sorry, kutunzia mbegu kwa ajili ya baadaye. Karibuni sana kiwandani kwetu, wakati wowote mje kutoa oda. Ni kiwanda kipya na tutaanza production yetu very soon. Karibu sana.
Basi wapenzi watazamaji, tazameni kidogo hivyo vifungashio kama mnavyoviona, na naweza nikapata mtu wa technical atuambie what is so special kuhusu viroba vya kufungia mbolea na mbegu. Jitambulishe jina.
Naitwa James Charles, ni meneja ubora katika kampuni ya TC. Ya hapa mwanzo kabisa tuna hii material ambayo ndo inatumika kwa ajili ya kutengenezea mifuko yenyewe. Hii tunaiyeyusha ili kupata nyuzi kama hivi. Baada ya hapo tunaifuma ili kupata mfuko. Na kuhusu huo mfuko ambao umesema maalum kwa ajili ya kutunzia kwa muda mrefu ni huu hapa, ambao huu unakuwa na lailoni kama unavyoonekana ndani. Unakuwa na lailoni kama unavyoonekana ndani.
Huu unaweka mazao yako kama ni mbegu, mpunga, mahindi. Baada ya hapo unaufunga vizuri. Hakikisha kwamba hewa yote imetoka. Baada ya kufunga vizuri, unaleta huu mfuko mwingine unaufunga. Hapo mazao yako yatakuwa bora kabisa na yatadumu kwa muda wa mwaka mmoja bila kubunguliwa wala kuingiliwa na wadudu, bila kuweka dawa yoyote. Asanteni sana, karibuni sana TC Industries, Tanzania ya Viwanda. Yes we can.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, hebu tuwatembeze kidogo mshuhudie Mheshimiwa Waziri Mkuu alielezwa nini alipotembelea banda hili la TC Industries.
Hii ni PP ambayo tunayoitumia kwa ajili ya kuzalisha mifuko. Hiyo inayeyushwa, tunapata hii nyuzi, na baada ya hiyo nyuzi tunafuma kiroba. Hiyo inatokana na hiyo. Baada ya kufuma hicho kiroba, tunakata kulingana na size ya mteja ambayo anahitaji, na baada ya hapo ile waste ambayo haitakiwi kwenda kwa mteja tunaisaga tena recycle, ambayo tunatengeneza tena mfuko wa aina hii. Kwa hiyo kwa upande wa mazingira tunatunza vizuri, hakuna tunachotupa.
Tuna shida ya utunzaji wa vyakula, mazao ya chakula, lakini baadaye yanaliwa na wadudu.
Kwa swala hilo tumekuja na mfuko wa aina hii. Huu ndio tunaotunza tunatunza mazao kwa muda mrefu. Unaweka mazao yako ni kwa muda wa mwaka mmoja, miezi 12.
Muda gani? Mahindi yanaweza kukaa huko kwa mwaka mmoja
Bila kutumia dawa yoyote na bila kutunza kwetu pale pale.
Hakuna tatizo Okay.
Pale pale, hatutupi chochote pale.
Sio kwamba mnaokota plastiki.
Hapana, hapana, hapana. Kutokana na kutengeneza kiroba kilicho bora. Pako smart, pako smart. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana, karibu sana. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Evarist Ndikilo, ambaye yeye ndo amefanikisha maonyesho ya mkoani kwake. Kwa kuanzia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza hongera sana kwa maonyesho, na una lipi la kusema leo siku ya kufunga kwa maonyesho?
Asante sana Pasco. Kwanza mimi ni kuwashukuru sana wananchi, kuwashukuru sana wananchi kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yetu kwa muda mrefu, kwamba wananchi walikuwa wanadhani kwamba tunavyo viwanda, lakini walikuwa hawajui ni viwanda vya aina gani. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, ndani ya kipindi hiki cha wiki moja wananchi wameshiriki kikamilifu kuja kwenye maonyesho haya. Ni takriban wananchi karibu 18,000 wameshiriki kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi kwa namna ambavyo walivyotuunga mkono sisi kama viongozi wa mkoa wa Pwani, kwamba wana kila sababu ya kuja kuangalia viwanda hivyo. Nawashukuru sana.
Na kipi ambacho kimeweza kufanya ukafanya maonyesho yenye mafanikio namna hii, kwa sababu unakuwa ni mkuu wa mkoa wa pili baada ya yule wa Simiyu kufanya maonyesho na akawa na mafanikio namna hii?
Kwanza sisi kama mkoa ilikuwa ni ndoto yetu kwa muda mrefu sana. Unajua mkoa wetu wa Pwani, agenda hii ya ujenzi wa viwanda baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani alitoa maelekezo ni lazima tujenge viwanda. Sasa sisi tulichukua hiyo changamoto, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, tukajipanga vizuri, tukatenga maeneo, tukaanza kujenga viwanda. Kwa hiyo tangu mwaka 2015 mpaka leo miaka mitatu tuna takriban viwanda 429. Sasa wananchi walikuwa wanasema viwanda viko wapi? Kwa hiyo ni lazima, tukasema ni lazima tuwe na maonyesho. Wala sio kwamba labda sijui lakini ilikuwa ni adhima yetu kwamba tuwaonyeshe wananchi waje waone aina ya viwanda, lakini bidhaa za viwandani, lakini pia wapate fursa ya kununua, lakini na pengine kubwa zaidi wenye viwanda, kwa sababu watainteract na wenye mamlaka kama taasisi mbalimbali, viongozi wa serikali kama kiongozi mkuu wa kitaifa na nini, ili waone sasa changamoto hizo zinapata. Umeona changamoto kwa mfano tuna kiwanda cha kuunganisha mabodi ya mabasi Yutong, mwaka mmoja mzima hajapata kibali cha na kila kitu nimeshamtembelea, ameshajenga kama ni majengo, kila kitu anacho. Kwa hiyo sababu hizo zote ambazo zimetuunganisha sasa, taasisi wezeshi, wananchi, wenye viwanda, tukadhani kwamba ni lazima tuwe na maonyesho kama haya ambayo kwa mara ya kwanza yamefanyika na yamekuwa na mafanikio makubwa kabisa. Kila mwananchi sasa anasema ni kweli mkoa wa Pwani una viwanda, lakini ni kweli serikali ya awamu ya 5 inajenga viwanda.
Wapenzi watazamaji, hicho alichokisema mkuu wa mkoa wa Pwani ni kitu kizuri sana, kwamba serikali ya Magufuli na watendaji wake wanafanya mambo mengi makubwa mazuri, lakini watu wanakuwa hawayaoni. Sasa haya kama tunayoyaona hapa, hii ndio type ya viongozi ambao wanatakiwa karibu wakuu wa mikoa mingine yote. Fuateni mfano wa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mtaka na mkuu wa mkoa wa Pwani, kama kuna maendeleo kwenye mikoa yenu, fanyeni maonyesho, onyesheni wananchi waone kwamba serikali inafanya kazi nzuri. Mheshimiwa, hongera sana.
Asante sana Pascal.
Asante sana. Na namalizia basi kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Dr.
Nashukuru sana.
John Joseph Pombe Magufuli kwa kuteua timu za viongozi wachapakazi kama ambao wanaitwa transformation leaders, viongozi ambao wanafanya mabadiliko na kuleta maendeleo ya kuonekanika. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.